إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulizungumzia wiki iliyopita kosa la baadhi ya wenye kuswali kuacha kuswali rakaa mbili za tahiyatul masjid baada ya kuingia msikitini. Pia kosa la kuacha kuweka sutra pale anaposwali. Pia tukazungumzia kosa la kusoma suratul Ikhlas kabla ya kukimu sala, na pia tukaelezea kosa la kuswali sunna baada ya kukimu sala au inapokimiwa sala na mtu kuendelea kuswali sunna. Pia kosa la kuswali zaidi ya rakaa mbili kabla ya salati subhi, kuswali zaidi ya rakaa mbili kabla salati subhi pia ni makosa tulielezea, na hatimaye tukaelezea kula kitunguu thaumu au kitunguu maji na kila kitu ambacho kinawaudhi wenye kuswali msikitini. Tumeelezea kwa kirefu na tukaishia maneno ya baadhi alfuqaha, kullu man wujida fihi raihatun kariha yataadha biha alinsan yalzamu ikhrajuhu min almasjid. Baadhi ya fuqaha wanasema kwamba kila ambaye inapatikana kwake harufu mbaya, harufu ambayo inawaudhi watu msikitini, huyu inalazimika kumtoa msikitini. Walau yajurruhu min yadihi wa rijlihi, lau kumvuta kwa mkono wake, japo kumvuta kwa mkono wake na mguu wake, bila kugusa ndevu zake na nywele za kichwa chake. Hakadha fi majalisi al-abrar. Wama damat illatu al-man'i min salati al-jamaa ar-raihatu al-kariha kama jaa fi ba'd al-ahadith wa ta'adhi al-malaika wa yu'dhiha ma yu'dhi bani adam kama fi al-ahadith al-ukhra fa inna ad-dukhana yulhaqu bil-basali wath-thum. Asema muallif hafidhahullah, muda wa kuwa sababu ya kuzuiliwa kusali jamaa ni harufu mbaya. Ndiyo sababu ya kuzuiliwa mtu kusali jamaa ni ile harufu mbaya inayotoka katika kinywa chake au katika nguo zake, kama ilivyokuja katika baadhi ya ahadith tulizozisoma. Wataadhi almalaika, na kupata maudhi malaika. Wayudhiha ma yuudhi bani adam, na huwaudhi malaika yanayowaudhi wanadamu. Kila jambo ambalo linawaudhi wanadamu pia malaika wanapata maudhi kwa jambo hilo, kama fil ahadithi al-ukhra, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine. Fa inna ad-dukhana yulhaqu bil basal wathum, sigara inaingizwa pia katika kitunguu maji na kitunguu saumu. Harufu ya sigara pia inaingizwa katika harufu ya kitunguu maji na kitunguu saumu, kwamba mtu haruhusiwi kuingia msikitini na harufu mbaya ya sigara, Bal huwa ashaddu minhu, bali sigara ni mbaya zaidi kuliko kitunguu saumu na kitunguu maji. Kwa nini? Kwa sababu sigara ni haramu, kitunguu saumu na kitunguu maji ni halali kula, bali kuingia na harufu mbaya msikitini ndio linalokatazwa. Lakini sigara ni haramu kuvuta na ni haramu kuingia na harufu hiyo ya sigara msikitini. Qala Sheikh Ibn Baz mualliqan ala alahadithi sabiqa, Sheikh Ibn Baz rahimahullah kwa taaliki ya hadithi zilizopita anasema, hadha alhadithu wama fi ma'nahu min alahadithi sahiha yadullu ala anna karahata hudhuri almuslimi lisalati aljamaa ma damat arraihatu tujadu minhu dhahira tu'dhi man hawlahu. Hadithi hii akusudia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile aliyesema kwamba man akala min hadhihi shajarati almuntina au man akala thuman au basalan falyatazilna au falyatazil masjidana waliyaq'ud fi baitihi, anayekula kitunguu saumu au kitunguu maji na ajitenge na sisi, au alisema na akae mbali na msikiti wetu na akae nyumbani kwake aswali nyumbani. Kwa hiyo anakusudia hadithi hii na iliyo katika maana ya hadithi hii katika hadithi sahihi hii inafahamisha umakuruhu wa kuhudhuria Muislamu katika sala ya jamaa muda wa kwamba raiha, harufu mbaya inapatikana kwake dhahiri. Tuudhi man haulahu, harufu hiyo inawaudhi walio karibu yake. Sawaun kana dhalika man akala thuma au albasala au alkarrath au ghairaha min alashyai almakruha arraiha, ni sawa ilikuwa hilo ni kwa kula mtu mwenye kula kitunguu thaumu au kitunguu maji au karath. Karath anasema ni mboga ambayo ina harufu mbaya inayofanana na kitunguu saumu au kitunguu maji. Anasema kuna katika mboga hiyo inayofanana na harufu ya kitunguu saumu na nyingine inafanana na kitunguu maji, kama ilivyokuja katika lugha kamusi. Anasema baqlun khabithu raiha minhu ma yushbihu albasal wa minhu ma yushbihu thum, hiyo karath au ghairaha, au isiyokuwa hivyo, minal ashyai almakruhati raiha, katika vitu ambavyo harufu yake inachukiwa, kadukhan, kama sigara, hatta tadhhaba raiha, mpaka iondoke ile harufu. Maa alilmi bi anna ad-dukhana maa qubhi raihatihi huwa muharram. Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema pamoja na kujua kwamba sigara pamoja na harufu yake mbaya pia ni haramu. Maa alilmi bi anna ad-dukhana maa qubhi raihatihi huwa muharram, pamoja na kujua kwamba watu wajue kwamba sigara pamoja na kwamba ina harufu mbaya pia ni haramu, liadhararihi lkathira, kwa sababu ya madhara yake mengi, wa khubthihi lmaruf, na ubaya wake unaojulikana. Hakuna katika wanaovuta sigara asiyejua madhara ya sigara, hakuna. Hakuna katika wavutaji sigara asiyejua madhara ya sigara, bali hakuna katika watengenezaji wa sigara asiyejua madhara ya sigara, bali wanaotengeneza sigara wanaandika katika mapaketi ya sigara kwamba sigara inadhuru afya yako, sio? Wanaandika wazi wazi katika mapaketi ya sigara kwamba hii sigara inadhuru afya yako, na bado watu wanavuta sigara, bali kuna Waislamu pia wanavuta sigara pamoja na kwamba ni haramu. Ni msiba mkubwa. Yaqul liadhrarihi alkathira wa khubthihi almaruf, na ubaya wake unaojulikana. Wa huwa dakhilun fi qawlihi ta'ala an nabiyihi sallallahu alayhi wasallam fi surati al-A'raf wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Allah subhanahu wa ta'ala anawahalalishia vitu vizuri na anawaharamishia vitu vibaya. Kwa hiyo sigara inaingia katika vitu vibaya vilivyoharamishwa katika aya hii na nyinginezo.
Wayadullu ala dhalika aidan qawluhu subhanahu fi surati al-Maida, yasalunaka madha uhilla lahum, watakuuliza ni yepi yaliyohalalishwa kwao. Qul uhilla lakumut tayyibat, waambie kwamba mmehalalishiwa vitu vizuri. Vitu vizuri mmehalalishiwa na vitu vibaya mmeharamishiwa. Kila kitu kibaya Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha, lakini bado kuna watu wanavuta sigara pamoja na kwamba ni haramu, bali mtu anakuja na harufu mbaya yake katika sala bila kujali hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kujali aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala kuharamisha vitu hivyo. Yaqulu وقال ابن علان موجها الاستدلال بهذه الآية على حرمة الدخان، فإن الخبائث جمع محلى بلام الاستغراق فيدخل فيه كل فرد من أفراد الخبيث إلا بدليل. Aliposema subhanahu wa ta'ala wayuharrimu alayhimul khabaitha, asema neno khabaith hapa ni jamii iliyopambwa kwa alif, kwa lam alistighraq, yenye kumaliza kila kitu. Fayadkhulu fihi kullu fardin min afradi alkhabith, huingia katika neno khabaith kila kitu, kila kitu katika vitu vibaya kinaingia hapa, illa bidalili, isipokuwa kitu kilichotoka kwa dalili. Umefahamu? Na vitabu, maulama wametunga vitabu kuelezea madhara ya sigara na kuelezea uharamu wa sigara, vitabu vipo. Risala fi hukmi shurbi dukhan ipo kuelezea yale madhara yaliyomo katika sigara, vitabu vimo, lakini Waislamu bado tu wanazo sigara. Wa maalumun anna ad-dukhana laysa min at-tayyibat, ni jambo linalojulikana kwamba sigara si katika vitu vizuri. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, Allah anawahalalishia vitu vizuri na anawaharamishia vitu vibaya. Sigara ni katika vitu vibaya, si katika vitu vizuri. Faulima bidhalika annahu min almuharramat ala al-umma, kwa hiyo hapo inajulikana kwamba sigara ni katika vitu vile kuharamishwa juu ya umma. Waqala Sheikh Abdullah al-Jabrin fi tanbihatin ala ba'd al-akhta'i allati yaf'aluha ba'd al-musallina fi salatihim, qal isti'malu ma yusabbibu ar-rawaiha al-mumtina al-mustakraha fi mashami an-nas kad-dukhan wan-narijila ash-shisha mimma huwa aqbahu min al-karrath والثوم والبصل alladhi tataadha minhu almalaika walmusallun, kutumia vitu ambavyo vinasababisha harufu mbaya inayochukiwa katika mujtamaa wa watu kama sigara na shisha. Haya ni katika vitu vibaya kuliko hiyo karath, hiyo mboga ambayo ina harufu ya vitunguu saumu au vitunguu maji. Alladhi tataadha minhu almalaika walmusallun, vitu ambavyo wanapata maudhi kwa vitu hivyo malaika na wenye kusali. Faala almusalli an yatiya wa huwa tayyibu raiha baidan min tilka alkhabaith, kwa hiyo anawajibika mwenye kuswali kuja na harufu nzuri, hali ya kuwa mbaya na harufu hizo mbaya. Qultu wal aqbahu min jami'i ma dhukira raihatu aljawarib allati tanba'ithu min ba'dhi almusallin. Muallif rahimahullah anasema kibaya zaidi kuliko hivyo vilivyotajwa ni iliyotajwa katika harufu ya soksi, harufu inayotoka katika kutokana na baadhi ya wenye kuswali. Baadhi ya wenye kuswali wanavua viatu, wanabaki na soksi, soksi ambazo zinatoa harufu mbaya. Fahiya aswa raiha min raihati thumi wal basal, hiyo ni harufu mbaya zaidi kuliko harufu mbaya ya kitunguu saumu na maji. Sawa eh?
Wa inna min qillati dhauq wa min mukhalafati qawlihi sallallahu alayhi wasallama fa inna Allaha ahaqqu an yutazayyana lahu an ya'tiya almusalli wa thiyabuhu muttasikha fala yunadhifuha qabla an yadkhula almasjida thumma yuzahimu alakharina bihadhihi athiyabi alqadhira allati rubbama tanba'ithu minha arraihatu alkariha. Katika uchache wa dhauq, dhauq ni ile dhauq ya mtu ni ile ladha ya mtu inayotoka katika kinywa chake, na ni katika kukhalif kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa inna Allaha ahaqu an yutazayyana lahu, Allah subhanahu wa ta'ala ana haki apambiwe. Fa inna Allaha ahaqu an yutazayyana lahu, Allah ana haki apambiwe. Kama kuna kitu ambacho kina haki zaidi mtu ajipambe, basi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha, enyi wanadamu, chukueni pambo lenu kamili wakati wa kila sala. Inda kulli masjid, mtu avae vazi lake na awe na vipambo vyake kamili wakati wa sala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa inna Allaha ahaqqu an yutazayyana lahu, kwa hiyo Allah ana haki zaidi apambiwe. Kwa hiyo ni katika kukhalif kauli hii ya Mtume, an yati almusalli, kuja mwenye kuswali, wa thiyabuhu muttasikha, na hali nguo zake ni chafu, fala yunadhifuha, hazisafishi nguo zake, kabla an yadkhula almasjid, kabla ya kuingia msikitini, thumma yuzahimu alakharina bihadhihi thiyabi alqadhira, kisha anawasonga wengine kwa hizi nguo zake chafu, allati rubbama tambaithu minha arraihatu alkariha, nguo ambazo huenda ikatoka katika nguo hizo harufu mbaya. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu, tunakuja misikitini na nguo chafu, wengine wanatoka gereji na nguo zao, makenika wanaingia misikitini na nguo zao za magrisi grisi wanaingia nazo, harufu mbaya inatoka katika nguo zao, wanakuja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na kuja kuswali. Malaika wanachukia, wenye kuswali wanachukia harufu hizo, wao wanakuja nazo. Waqad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama sayati ala tatayubi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu wajitie mafuta mazuri, wajitie marashi, wajitie manukato, la siyama yauma aljumaa, hasa hasa siku ya Ijumaa, wa ala lightisal, na kwa kuoga, kama ilivyo katika siku ya Ijumaa ni wajibu kuoga siku ya Ijumaa, ni lazima. Ghuslu aljumaa wajibun ala kulli muhtalim, josho la siku ya Ijumaa ni lazima kwa kila mtu, kila baligh anawajibika kuoga siku ya Ijumaa. Wadhalika liyakuna almuslimu nadhifa aljismi nadhifa athawbi wadhahir kama huwa nadhifu alqalbi walbatin, na hilo ni kwa ajili Muislamu awe msafi wa mwili, awe msafi wa nguo na dhahiri yake iwe safi kama alivyo safi, kama anavyotakiwa awe msafi wa moyo na ndani yake iwe safi. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu. Wale Wakristo wanakwenda kwenye ibada zao za kiurongorongo, ibada zao za batil za ushirikina, wanakwenda na masuti, wanakwenda na nguo nzuri sana. Wale Wakristo ibada zao za urongo na za ushirikina zile za batil, wanakwenda na nguo nzuri safi sana. Lakini sisi Waislamu ibada yetu ya haki, tunamwabudu Mungu wa haki, tunakuja na nguo chafu, tunakuja na harufu mbaya. Ni bila aksi, ni kinyume. Tumefahamu eh? Wa mimma yulhaqu bihadha, na katika mambo yanayoingizwa katika hili, an yuhditha almuslimu fil masjid. Hili ni baya zaidi, hili ni baya zaidi kuliko hayo yaliyopita. Katika yanayoingizwa na kosa hilo la kuja na harufu mbaya msikitini, an yuhditha almusalli fil masjid, ni kuhuduthu mwenye kuswali msikitini. Mtu ashuta msikitini, yuko ndani ya msikiti ashuta. Ai an yakhruja arrihu alkariha, atoa harufu mbaya. An yukhrija arriha alkariha, Mtu yuko ndani ya msikiti alafu atoa harufu mbaya. Wa fi dhalika idha'un lilakharin, na katika hilo kuna kuwaudhi wengine. Wa ifsadu lijawi lmasjid, na kuharibu hii anga ya msikitini. Ha? Anga ya msikiti hii, harufu ya msikiti yote inabadilika kutokana na mtu yule kushuta, wala hajali. Ha? Waqad akhbarana sallallahu alayhi wasallama anna almalaikata tusalli ala ash-shakhs alladhi ya'ti almasjida lis-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba malaika wanamuombea rehma mtu anayekuja msikitini kwa ajili ya sala. Fataqulu, malaika wanasema Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu, ma lam yu'dhi fihi, ma lam yuhdith fihi, muda wa kutoudhi watu msikitini wala kutohuduthi msikitini. Malaika wanamuombea rehma mtu aliyeko msikitini na kusema malaika, Allahumma salli alayhi, e Molangu wa haki, wanamuomba malaika Allah msalie, mghufirie madhambi yake, mrehemu huyu mtu aliyeko msikitini, lakini ma lam yu'dhi fihi, muda wa kwamba hajafanya maudhi yoyote pale msikitini wala hajashuta pale msikitini. Qila wama yuhdithu, qala yafsu au yadhrutu. Ndio maana yuhdith, muda wa kwamba hajashuta pale msikitini, ndipo malaika wanapomuombea rehma huyu mtu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo, mtu anahuduthu msikitini hapa bila kujali. Qala an-Nawawi, la yahrumu ikhraju rihi min ad-duburi fi lmasjid, si haramu kutoa upepo mtu hapa msikitini, kushuta msikitini si haramu. Lakini al-aula ijtinabuhu, lakin bora zaidi ni kujiepusha na jambo hilo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam, malaika wanapata maudhi kwa kila jambo ambalo wanadamu wanapata maudhi kwa jambo hilo. Wanadamu wakiudhika kwa harufu mbaya, na malaika nao pia wanaudhika kwa harufu mbaya. Kwa hiyo ukishuta msikitini unawaudhi wanadamu na unawaudhi malaika, ibadullahi almukramun. Tumefahamu ha? Wa min awhami alawam wa khurafatihim, na katika mambo ya khurafa kwa watu awam, watu wasiosoma, i'tiqaduhum ni kuitakidi kwao, idha kharaja min alinsani rihun fi lmasjid anna almalaka yatalaqahu bifamihi. Hii ni katika khurafat za awam. Kuna watu ambao awamu wasiosoma wanaitakidi kwamba mtu akishuta msikitini kuna malaika anaupokea ile harufu yake, anaipokea kwa mdomo wake, wa yakhruju bihi ila khariji almasjid, alafu atoka nayo nje ya msikiti. Fa idha tafawaha bihi mata almalak, akishaitema ile harufu kule nje ya msikiti, yule malaika anakufa. Subhanallah. Wa khata'uhu wadhih, kosa lake itikadi hii liko wazi. Fa inna mithla dhalika la yu'lamu illa min qibali sahibi alwahyi sallallahu alayhi wasallam, mfano wa mambo hayo hayajui isipokuwa mwenye wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yarid anhu fi dhalika aslun yu'tamadu alayhi, wala hakuna asli yoyote inayotegemewa iliyoleta jambo hilo. Kwa hiyo hiyo ni katika khurafat. Waliannahu khilafu almushahid mushahad, na kwamba jambo hilo ni kinyume cha inavyoonekana. Fa inna najidu riha yantashiru fi dakhili almasjid wa yastamiru fi alhawa kantisharihi wa istimrarihi kharij almasjid. Kwani sisi tunaona hiyo harufu wasema inatapanyika ndani ya msikiti na inaendelea katika hewa kama inavyoendelea nje ya msikiti. Walfiqhu fi dhalika ma qaddamna min karahatihi litaadhi almalaikati bihi, ilmu katika hilo ni hayo tuliyoyatanguliza, ambayo ni umakuruhu wa kutoa hiyo harufu mbaya kwa sababu ya malaika kwamba wanapata maudhi kwa harufu hizo mbaya. Kwa hiyo Khulasa ni kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuingia na harufu mbaya msikitini. Mtu kama amejiona, ameona kwamba amekula kitunguu, basi haraka haraka akapige mswaki kule katika wadhu, halafu aingie hapa msikitini na harufu yake nzuri sana. Naam. Kama mtu anaona nguo zake zinatoa harufu, basi abadilishe nguo aje na harufu nzuri. Kama mtu anaona soksi zake zinatoa harufu mbaya, basi azivue kule soksi zake, ende akatawadhe vizuri, miguu yake isitoe harufu mbaya, kwani malaika mbali ya wenye kuswali, bali malaika pia wanaudhika kwa harufu mbaya. Tumefahamu eh? Tayib. Akhtau muqimi salah wa mustami'iha. Sasa tunaendelea kuelezea makosa ya wenye kukimu swala na wenye kusikiliza hiyo iqama. Makosa ya wenye kukimu swala na makosa ya wenye kuisikiliza hiyo iqama. Kwanza, i'tiqadu annahu la tujzi'u al-iqamatu illa min al-muadhdhin. Kosa la kwanza ni kuitakidi kwamba ikama haitoshelezi isipokuwa kwa yule mwenye kuadhini. Ikama haitatosheleza isipokuwa kwa yule yule mwenye kuadhini. Hili ni kosa. Hili ni kosa. Si lazima kwamba yule mwenye kuadhini lazima akimu yeye. Yoyote anaweza akakimu. Yoyote anaweza akakimu sala. Wayatamidu alqailuna bihadha ala hadithin dhaif. Wanategemea wenye kusema hivi na wenye kuitakidi hivyo, wanategemea juu ya hadithi dhaif, lam yasiha ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi yenyewe haikusihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala wa huwa man adhana fahuwa yuqim. Hadithi yenyewe dhaifu ni hii, man adhana fahuwa yuqim, anayeadhini yeye ndiye atakayekimu. Hadithi hii ni dhaifu. Qala al-Albani rahimahullah, wa min athari hadha alhadithi as-sayyi'a annahu sababun liitharati an-niza' baina al-musallin kama waqa dhalika ghayru ma marra. Sheikh Albani rahimahullah anasema katika athari za hadithi hii, katika athari mbaya za hadithi hii dhaifu ni kwamba hadithi hii ni sababu ya kuleta ugomvi baina almusallin, baina ya wenye kusali, kama ilivyotokea zaidi ya mara moja. Wadhalika hina yataakharu almuadhinu an dukhuli almasjidi liudhrin, wakati anapochelewa mwenye kuadhini, anapochelewa kuingia msikitini kwa udhuru. Wayuridu ba'dhu alhadhirin an yuqima as-salah, na akataka baadhi ya wenye kuhudhuria akimu ile swala, maadamu muadhini amechelewa, labda yuko katika wadhuu kule, yuko chooni, mmoja katika wenye kuhudhuria kuswali anataka kukimu swala. Fama yakunu min ahadihim illa an ya'taridha alayhi, haiwi kwa mmoja wao isipokuwa ampinge yule anayetaka kukimu, muhtajjan bihadha alhadith, hali ya kutolea hoja hadithi hii kwamba yule aliyeadhini ndiye atakayekimu. Walam yadri almiskinu annahu hadithun dhaif, hajui huyu miskin kwamba ile ni hadithi dhaifu. La yajuzu nisbatuhu ilayhi sallallahu alayhi wasallam, haifai kuinasibisha hadithi hiyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadlan an yamna bihi nnasa min almubadarati ila taati llahi taala, achilia mbali kuwakataza watu kufanya haraka kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa hiya iqamatu salah, taa yenyewe ni kukimu sala. Anamkataza mtu kukimu sala kwa hoja ya kwamba yule yule anayeadhini huyu huyu ndo atakayekimu, hata kama amechelewa lazima tumngojee hapa, tumngojee mpaka amalize haja zake ndiye aje akimu, kwa sababu Mtume anasema man adhana fahuwa yuqim. La, Mtume hakusema hivi, hadithi hii ni dhaifu. Sawa. Kwa hiyo yoyote anaweza akakimu, yule muadhini na asiyekuwa muadhini anaweza akakimu na watu wakaswali. Ikama ni sahihi na swala ni sahihi. Sawa sawa, eh? Walaysa lilmuadhini, An yuqima as-salata bighairi idhni al-imam, walaysa lilmuadhdhini an yuqima as-salata bighairi idhni al-imam, haifai kwa muadhini kukimu sala bila idhini ya imam. Fadhal. Haifai kwa muadhini kukimu sala bila idhini ya imamu. Wa ghairu almuadhini aula bidhalik, asiyekuwa muadhini ni bora kwa hilo. Haifai kukimu sala bila idhini ya imamu. Faala almusallin muraatu dhalika, wenye kuswali wanawajibika kulichunga hilo kwamba imamu ndiye mwenye idhini ya kukimu sala, sio muadhini wala si yoyote katika hawa maratibu hapa msikitini. Si yoyote aje asema sala sala aje akimu sala, la, imamu ndiyo mwenye idhini ya kutoa idhini kwamba kimu sala tusalini. Wa alaihim an ya'rifu hadha alhaqa lilimam. Fadhal. Wanawajibika wote wenye kuswali wajue kwamba haki hii ni ya imamu. Fala yatadakhalu ahadun fi amri iqamati salah hatta ya'dhana biha al-imam, asijiingize yoyote katika swala zima hili la kukimu sala mpaka imamu atoe idhini ya kukimu sala. Sawa, eh? Imamu ndiyo mwenye haki ya kumwambia mtu kimu sala tusalini, sio mtu yoyote. Kama mtu ana haja zake basi asimame sala sala time time. Watu wengine watakwenda kuangalia mpira sijui Manchester na kitu gani huko. Sasa akiona tu time sala sala, manake awahi kuangalia mpira. La, hii ni haki ya imamu. Kama ni imamu mwenyewe ndio atakwenda kuangalia mpira sauli zake, lakini yeye ndiye mwenye haki ya kutoa idhini kwamba tukimu msala, kimu sala tusalini. Sawa eh? Wa min akhta'i liqama, na ni katika makosa ya iqama, ziyadatu lafdhi sayyidina fi alfadhiha, kuzidisha lafdhi la sayyidina katika matamshi ya iqama. Kuzidisha tamko hili sayyidina katika matamshi ya iqama ni makosa. Ma anna alfadhaha ma'thura muta'abbadun biha ruwiyat bitawaturi khalafan an salaf, pamoja na kwamba matamshi ya iqama ni ma'thura manqula, ni yenye kunakiliwa, mutaabadun biha ni yenye kuabudiwa matamko haya kwa matamko haya, ruyat yamepokewa bitawatur kwa hadithi mutawatir, khalafan an salaf, waliokuja nyuma wameyapokea matamko hayo kutokana na watu wema waliopita, fi kutubil hadithi sihah wal hisan, katika vitabu vya hadithi sahihi na hasan, wal masanid wal maajim, na masanid na maajim. Walam yarwi ahadun qattu istihbaba hadhihi ziyada an sahabiyin wala tabi'iin, wala hakupokea yoyote kabisa sunna ya ziada hii kutokana na sahaba wala tabi'i, bal wala faqihin min fuqahai al-a'imma wala atba'ihim, bali hakuna faqihi yoyote mwanawachuoni wa fiqhi katika wanawachuoni wa katika maimamu wala wafuasi wao, hakuna aliyesema kwamba kuna ziada ya sayyidina. Maimamu wote wanne hakuna aliyesema kwamba kuna ziada ya sayyidina. Bali kuna matamshi yameongezwa sasa hivi, Allahumma salli ala Muhammad, bismillahir rahmanir rahim. Utasikia baadhi ya misikiti, baadhi ya misikiti wanasema mtu anayekimu anaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Haya yametoka wapi hayo? Yametoka wapi matamshi haya katika ikama? Wanayazidisha wao hawa mubtadia. Hawa mubtadia ndio wanaozidisha matamshi haya ya sayyidina na hiyo alhamdulillahi rabbil alamin. Wengine wanaanza a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Iqama hiyo mtu anakimu anaanza matamshi hayo, yametoka wapi? Haikupokewa kwa yoyote matamshi hayo kwamba waanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir alhamdulillahi rabbil alamin, yote hakuna katika iqama. Lakini ni hawa mubtadia ndio wanaongezea ongezea katika ibada. Yaqulu muallif hafidhahullah, walaysa ta'dhimuhu salawatullahi wa salamuhu alayhi biziyadati alfadhin fi ibadatin mashru'a, Lam yasunnaha huwa wa lam yastahibbaha khulafauhu rashidun mimma yardahu salawatullahi alayhi lianna likulli maqamin maqala. Fadhal. Asema si kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuzidisha matamshi haya katika ibada ambayo ni mashrua, ibada ambayo hakuiweka yeye, matamshi hayo hakuyaweka yeye, wala hakuna yoyote katika makhalifa wake waongofu walioyaweka katika matamko ambayo yardhahu salawatuhu alaihi, matamko anayoyaridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si Mtume aliongezea matamshi haya, wala si makhalifa wake waongofu, wala hakuna salafu yoyote ambaye kaongezea matamshi haya wanaoyaongezea hawa mubtadia. Ha? Bali hata katika tashahud wanaongezea hii sayidina, katika salatu ala nabii wanaongezea sayidina, kama tulivyoelezea huko nyuma kwamba ni makosa kuongezea katika salatu ala nabii kuongezea hii sayidina katika tashahud, tumeelezea kwa kirefu. Kwa hiyo tamshi hili sayidina na mengineo wanayoongezea mubtadia katika iqama, haya yote hayafai, ni bid'a. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi nnar. Sawa? Wa min akhta'i almuqimin, na ni katika makosa ya wenye kukimu, wuqufuhum khalfa alimami mubashara, kusimama kwao nyuma ya imamu moja kwa moja. Wuqufuhum khalfa alimami mubashara, kusimama kwao nyuma ya imamu pale. Waqad la yakununa min ulil ahlami wannuha, na huwa wakawa hao wenye kukimu si katika wenye akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha wakae nyuma ya imamu wale wenye akili. Fadhali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha wakae nyuma ya imamu wale wenye akili ambao wanaweza wakamsaidia imamu endapo lolote litatokea kwa imamu, wale walio nyuma yake wanaweza wakamsaidia imamu. Liyalini minkum ulul ahlami wannuha, Mtume anasema liyalini minkum ulul ahlami wannuha, na wanifuatie wale wenye akili katika nyinyi, ndio wanaotakiwa wakae nyuma ya imamu. Kwa hiyo kama mtu hayumo, siye asikae nyuma ya imamu pale, akawe humu kando kando humu, sawa? Kama mtu hayumo hawezi akamsaidia imamu, asikae pale nyuma ya imamu moja kwa moja, akae huku kando kando huku, sawa? Kwa hiyo hawa wenye kukimu, anasema muallif hafidhahullah, hawa wenye kukimu nao kama nao hawamo, wasikae nyuma ya imamu, wakae kando kando. Akishakimu alafu ende kule, asimame kule. Si swala inasihi? Ndio swala inasihi. Wanasema wakadhalika iqamatuhum salata wa hum yamshun, pia ni katika makosa kukimu kwao swali na hali wanakwenda wanatembea. Wakadhalika iqamatuhum salata wa hum yamshun, vile vile kukimu kwao swala na hali wanakwenda wanatembea. Anakimu swala kule, anakuja kule, ameanza ikama kutoka kule mpaka akifika hapa ikama imemalizika, ni makosa. Waqad sala Abdullah ibn Ahmad abahu faqala qultu li abi arrajulu yamshi fi liqama qala ahabbu ilayya an yuqima makanahu. Asema Abdullah ibn Ahmad, asema alimuuliza baba yake alimamu Ahmad ibn Hanbal, nilimwambia baba yangu, nilimuuliza arrajulu yamshi fil iqama, je, mtu anakwenda katika iqama? Qala Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema ahabbu ilayya an yuqima makanahu, jambo ninalolipenda zaidi ni kwamba aseme iqama pale mahali pake. Wadhalika lianna liqamata shuri'at lili'lam, kwa sababu iqama imewekwa kwa ajili ya kuwafahamisha watu. Fashuri'at fi mawdhihi, kwa hiyo inawekwa itekelezwe katika mahali pake. Liyakuna ablagha fil i'lam, ili iwe inafahamisha zaidi. Pale mtu akisimama hapa Mahali pa iqama ndio anakuwa anafahamisha zaidi kwamba tayari swala inakimiwa kuliko akianza kule ikama, watu hawezi kujua. Kwa hiyo liyakuna ablagha fil i'lam, ili iwe inafahamisha zaidi hapa mahali hapa panafahamisha zaidi kwamba tayari swala iko karibu. Wa min akhta'i mustami'i al-iqama, na ni katika makosa ya wenye kusikia ikama. Qauluhum inda samai qad qamati as-salah aqamaha Allahu wa adamaha, ni katika makosa ya wenye kusikia ikama kusema kwao wakati wa kusikia qad qamati sala, yule anayekimu akisema qad qamati sala, baadhi ya wanaosikia wanasema aqamaha Allahu wa adamaha, wanasema maneno haya liannahu lam yasiha anin nabiyi sallallahu alayhi wasallam illa qawlahu idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul. Haikusihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa neno lake, mkimsikia muadhini semeni kama anavyosema. Tumefahamu? Mtume anasema mkimsikia muadhini semeni kama anavyosema. Kwa hiyo ikama pia ni kwamba tukisikia ikama tuseme kama anavyosema yule anayekimu, matamshi yale yale. Kwa hiyo anaposema qad qamati salatu qad qamati salat, na sisi tunasema qad qamati salat, tunasema kwa siri qad qamati salatu qad qamati salat, hatusemi aqamaha Allahu wa adamaha. Matamshi haya hayakupokewa. Fasawabu an yuqala qad qamati sala. Kwa hiyo sawa ni kusema wale wanaosikia waseme qad qamati sala kama anavyosema yule mwenye kukimu. Wa takhsisu umumi alhadith bihadithin dhaifin la yajuz. Asema kuhusisha kuenea kwa hadithi hii mkimsikia muadhini semeni kama anavyosema. Kuihusisha hadithi hii kwa hadithi dhaifu la yajuzu, haifai. Hadithi dhaifu ni ipi? Ni hiyo inayosema kwamba mtu aseme aqamaha Allahu wa adamaha. Hii ni hadithi dhaifu. Hii ni hadithi dhaifu. Waqad dha'afahu an-Nawawi wa Ibn Hajar, ameidhoofisha hadithi hiyo al-Imam an-Nawawi na al-Hafidh Ibn Hajar. Faqal, akasema al-Hafidh, akhraja Abu Dauda min hadithi Abi Umama anna Bilalan akhadha fi al-iqama falamma balagha qad qamat as-salatu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama aqamaha Allahu wa adamaha. Abu Daud ametoa katika hadithi hii, hadithi ya Abu Umama, kwamba Bilal alipoanza kuingia katika ikama, alipofika kusema qad qamati sala, Mtume SAW sallam akasema aqamaha Allahu wa adamaha, wa qala aqibahu, akasema baada ya hadithi hiyo wa huwa dhaif, na hadithi hii ni dhaif. Wa ziyadatu fihi ay aqamaha Allahu wa adamaha la asla laha, na hii ziada aqamaha Allahu wa adamaha haina asli, ziada hii haina asli. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunaosikia iqama tunasema kama anavyosema huyu mwenye kukimu. Sawa sawa. Tumemaliza kosa hilo. Kwa hiyo hakuna kusema aqamaha Allahu wa adamaha anaposema mwenye kukimu kad qamati salatu kad qamati sala, isipokuwa tunasema kama anavyosema mwenye kukimu. Pia wengine pale mwenye kukimu akisema la ilaha illa Allah, wengine wanamazia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, sijui yatoka wapi hiyo Muhammadur Rasulullah. Baadhi ya wenye kuswali hawamjibu huyu mwenye kukimu kuanzia ikama mpaka mwisho wake, wamjibu pale la ilaha illa Allah peke yake. Mwenye kukimu akisema la ilaha illa Allah na wao wasema la ilaha illa Allah, bas. Huku nyuma mbona hukumjibu kuanzia mwanzo, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mtu hajibu, ajibu pale mwisho la ilaha illa Allah peke yake, ni makosa pia. Bali tangu mwanzo wa ikama sisi tunaosikia ikama tunatakiwa tuanze kumjibu tangu mwanzo wa ikama mpaka mwisho wake, matamshi yale yale. Sawa eh? Kosa jingine, adamu itmami sufuf wa tarki tarasi Wasaddi lfuraji fiha, kutokamilisha safu. Kutokamilisha safu ni kosa, na kuacha kushikana miguu ni kosa, na kuacha kuziba nafasi zile pia ni makosa. Haya ni makosa matatu kayataja muallif hafidhahullah: kuacha kukamilisha safu, na kuacha kushikana miguu, na kuacha kuziba nafasi katika sufufu. An Jabir ibn Samura qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala tasuffun kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, hivi hamkai safu, hampangi safu kama malaika wanavyojipanga safu mbele za Mola wao. Faqulna, tukasema ya Rasulallah, wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbiha, E Rasulallah, ewe mtume wa Allah, vipi malaika wanapanga safu mbele za Mola wao? Qal yutimuna sufuf, mtume anasema wanakamilisha safu, alawwala falawwal, ya kwanza kisha inayofuatia ya kwanza, wayatarasuna fi sufuf, na wanashikana katika safu. Mtume anajibu hivyo, yutimuna sufuf, wanakamilisha safu, alawwala falawwal, ya kwanza kisha inayofuatia ya kwanza, wayatarasuna fi sufuf, na wanashikana katika safu. Min hadha alhadith yatabayanu lana khata'ani yaqa'u fihima kathirun min almusallin, kutokana na hadithi hii yatubainikia makosa mawili ambayo wanaingia katika makosa hayo wengi katika wenye kuswali. Kuna makosa mawili yanabainika katika hadithi hii. Al-awwal, kosa la kwanza, as-salatu fi amkinatin ba'idatin ani saf, kuswali mahali sehemu zilizo mbali na safu, kuswali sehemu zilizo mbali na safu, istirwahan au taawudan as-salata fi makanin muayyanin fi almasjid. Istirwahan, kwa kuona raha tu mtu au kwa kuzoea tu kuswali mahali maalumu msikitini. Mtu kazoea kuswali mahali maalumu pale, kazoea kuswali kule mwisho kule ha? Kwa hiyo anaacha hizi safu zote, ya kwanza ya pili, anangojea zijaye, anaswali kule hiyo ha? Au mwenyewe hataki ile watu washikane, ataka upepo kule, upepo wa milango umpate kule, kwa hiyo aswali kule, hataki hizi swali za kwanza, safu za kwanza na za pili, ni makosa ha? Asema fatara baadha almusallin, utaona baadhi ya wenye kuswali qad taawadu an yusalli fi sudda allati fi almasjid, wamezoea kuswali katika kizingiti ambacho ni cha msikiti kule, fayabtaidu anil imam, wanakaa mbali na imamu, wayusalli fi hadhihi sudda, na wayusallu fi hadhihi sudda, wanaswali katika vizingiti vile vya msikiti. Mtu kazoea kuswali kule, kazoea kuswali pale, ala raghmi min wujudi amkinatin shaghira fi sufufi alula, pamoja na kupatikana nafasi sehemu za wazi katika safu za kwanza, pamoja na kupatikana nafasi katika safu za kwanza, lakini aswali kule kazoea. Wa huwa mukhalifun lilhadithi sabiq, huyu wa hadha mukhalifun lilhadithi sabiq, ni mwenye kukhalif hadithi hiyo iliyopita. Hadithi hiyo iliyopita inayosema kwamba yutimuna sufuf al-awwal fal-awwal, ya kwanza kisha inayofuatia ya kwanza. Tumefahamu eh? Mtume anasema khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, bora ya safu za wanaume ni safu ya kwanza na mbaya ya safu za wanaume ni safu ya mwisho. Khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa sharru sufufi nisai akhiruha, awwaluha wa sharru sufufi nisai awwaluha, hii ni shar, wa khairuha akhiruha. Bilaks, bora ya safu za wanaume ni safu ya kwanza na mbaya kabisa Ya safu za wanaume ni safu ya mwisho, ni safu mbaya kabisa. Na shari, safu mbaya za wanawake ni safu ya kwanza, na safu bora ya wanawake ni safu ya mwisho, ndiyo bora ya wanawake. Tumefahamu hii hadithi? Kwa hiyo mtu anatakiwa awahi safu ya kwanza, kama hakuiwahi ya kwanza, ya pili mwanamme. Kwa hiyo ukiwa wewe ukipenda kuswali safu ya mwisho unajifaniza na wanawake, sababu wanawake bora wao ni safu ya mwisho, si hii ya kwanza. Tumefahamu? Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama waqad raa fi ashabihi taakhuran faqala lahum taqaddamu fa'tammu bi walyatamma bikum man ba'dakum la yazalu qaumun yataakharun hatta yuakhirahum Allah. Akhrajahu Muslimun fi sahih. Huyu anayependelea kuswali nyuma nyuma kule, anapinga, anakhalif maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati aliona katika baadhi ya masahaba wake aliona kuchelewa. Faqala lahum, akawaambia taqaddamu, tangulieni, faatammu bi, nifuateni mimi, waliyatamma bikum man ba'dakum, waliyatamma bikum man ba'dakum, na wafuatie waliokuwa baada yenu, ya kwanza kisha inayofuatia ya kwanza. La yazalu qaumun yataakharun hatta yuakhirahumullah, wataendelea kuwa watu wanachelewa mpaka Allah anawachelewesha, atawachelewesha katika kila jambo. Mtu akipendelea kuwa nyuma nyuma, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya awe nyuma nyuma katika kila jambo. Tumefahamu eh? Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wala yasufu fi turuqat wal hawanit, wala mtu asipange safu katika njia na katika maduka, maa khuluwi lmasjid, pamoja na kwamba msikiti bado ni mtupu. Wala yasufu au wala yusafu fi turuqati wal hawanit, haipangwi safu katika njia na katika maduka, maa khuluwi lmasjid, pamoja na kwamba msikiti bado uko mtupu. Wa man faala dhalika, na mwenye kufanya hivyo, istahaqa ta'dib, anastahiki kutiwa adabu. Sawa eh? Anastahiki kutiwa adabu. Kwa mfano msikiti uko upande ule wa barabara, mtu anapanga safu hapa hapa, mtu anapanga safu, msikiti uko kule, mtu anapanga safu hapa wakati gari zinapita kule. Ndio hii. Waliman jaa ba'dahu takhatihi wa yadkhulu litakmili sufufi almutaqaddima fa inna hadha la hurmata lahu, na kwa anayekuja baada yake takhatihi, kupasua watu na kuingia kwa ajili ya kupanga ya kwenda katika safu zilizotangulia, fa inna hadha la hurmata lahu, hii haina, si haramu kwamba mtu anawahi kuja kule alafu anawahi haraka haraka kuja mbele huku, hii si haramu. Anawahi kuja kupanga safu ya mbele. Naam, ndivyo inavyotakiwa, ndivyo inavyotakiwa. Qala fa in imtala almasjidu bisufuf safu kharij almasjid. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ukijaa msikiti kwa safu, hapo watapanga safu nje ya msikiti. Fa idha ittasalat as-sufufu hinaidhin fi at-turuqat wal aswaq sahhat salatuhum, zikishikana zile safu, zikishikana zile safu katika njia na katika masoko, swala yao itasihi. Ikiwa safu zimeshikana mpaka imefika kwenye maduka kule, hapo itasihi swala yao. Wa amma idha safu wa bainahum wa baina as-saffi al-akhar tariqun yamshi an-nasu fihi lam tasihha salatuhu fi adhhari qawli al-ulama. Ama watu wakipanga safu na hali baina yao na baina ya safu nyingine kuna njia ambayo watu wanapita, hii swala yao haitasihi katika kauli moja katika kauli za wanawazuoni. Sawa eh? Ikiwa kuna njia watu wanapita, halafu watu wamepanga safu nyuma ya njia ile, safu, watu wanaopanga safu nyuma pale ya ile njia, swala yao haitasihi.
Wakadhalika idha kana bainahum wa baina as-sufufi haitun bihaithu la yarawna as-sufuf, vile vile ikiwa baina yao wale wanaopanga safu na baina ya safu nyingine kuna ukuta, bihaithu la yarawna as-sufuf, kwa namna ambayo hawaoni zile safu za mbele, pia sala yao haitasihi. Walakin yasmauna takbira, lakini wanasikia takbira tu, min ghairi haja, pasi na haja yoyote ya kupanga safu nyuma ya ukuta, sala yao wale haitasihi. Fa innahu la tasihu salatuhum fil adhhar, hapo haitasihi sala yao katika kauli ambayo iko adhhari dhahir zaidi. Wakadhalika man salla fi hanutihi wattariqu khalin lam tasihha salatuhu, vile vile anayesali katika duka lake wakati njia ni tupu haina safu, lam tasihha salatuhu, sala yake pia haisihi. Sawa eh? Walaysa lahu an yaquda fil hanut wa yantadhira ittisala as-sufufi bihi, pia haijuzu kwake kukaa katika duka na kungojea zile safu zishikane mpaka zimfikie yeye. Naam. Bal alayhi an yadhhaba ila almasjid fayasudda alawwala falawwala falawwal, bali anawajibika kwenda msikitini azibe, awahi safu ya kwanza, kisha inayofuatia ya kwanza, kisha inayofuatia hiyo. Tumefahamu eh? Athani, kosa la pili, tarku tarasi fi sufuf, kuacha kushikana katika safu. Tarku tarasi fi sufuf, kuacha kushikana katika safu. Wa wujudu lfuraji fiha, na kupatikana nafasi katika safu. Hili ni kosa kubwa sana, hili ni kosa kubwa sana, kuacha kushikana, miguu yetu haishikani katika safu ha? Na kupatikana furaj, zile gap katika safu. Wa manshau dhalika i'tiqadu jamahiri almuslimin anna taswiyata as-sufufi wa iqamataha bilmanakibi fahasbu. Asli ya kosa hilo ni itikadi ya Waislamu wengi kwamba kupanga safu sawa, kuzifanya sawa safu ni kwa mabega peke yake. Baadhi au wengi, Waislamu wengi wanaitakidi kwamba kuweka safu sawa ni kwa mabega peke yake, mabega yakiwa sawa basi inatosha katika kupanga safu. La, sio hivyo. Wa khafiya alaihim, imejificha kwao, anna min taswiyati safi taswiyatuhu bil aqdami aidha, kwamba ni katika ukamilifu wa kupanga safu kuwa safu kukamilisha, au taswiyatu safi, kufanya sawa safu, bil aqdami aidha, kwa miguu pia, ile miguu pia ishikane, ndiyo kupanga safu, sio mabega yawe sawa, mabega yawe sawa na miguu ishikane. An Anas an nabii sallallahu alaihi wasallam qal aqimu sufufakum fa inni arakum min warai dhahri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqimu sufufakum, zipangeni sawa safu zenu, fa inni arakum min warai dhahri, kwani mimi ninakuoneni nyinyi nyuma ya mgongo wangu. Mtume alipewa uwezo huo wa kuona kwa nyuma katika swala, lakini katika swala Mtume alipewa uwezo huo na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwaona masahaba kwa nyuma. Yeye anaelekea huku na huku anawaona masahaba safu zao. Ndio maana akawaambia fa inni arakum min warai dhahri. Lakini haijuzu imamu aseme hivi. Imamu sasa hivi haijuzu kusema aqimu sufufakum fa inni arakum min warai dhahri. Hutuoni bwana. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anayesema hivi. Kwa hiyo mtu akikaa imamu hapa asije akasema fa inni arakum min warai dhahri. La, hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas, anasema Anas mpokezi wa hadithi hii, wa kana ahaduna yulziqu mankibahu Bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi. Anas radhiallahu anhu akipokea hadithi anasema, na alikuwa mmoja wetu akigandamiza bega lake na bega la mwenzake na mguu wake na mguu wa mwenzake. Ndiyo tarasi, kushikana. Ha? Wa kana ahaduna yulziqu mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi, alikuwa mmoja wetu akigandamiza bega lake na bega la mwenzake na mguu wake na mguu wa mwenzake. Ndio tunavyofanya hivyo? Sio sisi tunavyofanya, ha? Bali imamu akija akiangalia akisema hivi, watu wanamchukia imamu, ha? Lakini ni tunawajibika tufuate hadithi za Mtume swalla sallam, kama walivyosema huyo sahabi Anas radhiyallahu anhu. Wa fi riwaya qala Anas, laqad raaitu ahadana yulziqu mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi, tumemuona, namuona mmoja wetu akigandamiza bega lake na bega la mwenzake na mguu wake na mguu wa mwenzake. Anasema muallif rahimahu hafidhahullah, walau dhahabta taf'alu dhalika alyawm latara ahadahum kaannahu baghlun shumus. Anasema lau unafanya hivi leo, lau unafanya hivi leo, utamuona mmoja wetu kana kwamba ni ngamia wale, ni nyumbu wale ambao ni shumus, mikia yao inatingishika. Ha? Sisi leo hii maamuma, imamu akija akisema kwamba shikaneni, miguu ishikane, ha? Miguu ishikane, sisi tunamchukia imamu, sio bwana? Ndio. Walihadha qala Bushair ibn Yasar al-Ansari an Anas annahu lamma qadima al-Madina faqila lahu ma ankarta minna mundhu yawma ahadta Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ni jambo gani umelikanusha kwetu tangu siku ulipokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ma ankartu illa annakum la tuqimuna sufuf, sikuchukia sikukataa kwenu isipokuwa nyinyi hamsimamishi safu sawa sawa. Sikuchukia mimi kama ninavyochukia jambo hili. La tuqimuna sufuf, hamsimamishi safu sawa sawa. Umefahamu eh? Fadhahara anna ilzaqa almankibi bilmankib walqadami bilqadami fi sufufi sunna qad amila biha as-sahaba radiyallahu anhum khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Imedhihiri kwamba kugandamiza bega kwa bega jingine na mguu kwa mguu mwingine katika safu ni sunna, ni sunna, ha? Ni sunna, sunna wajiba, si sunna kama wanavyodai hawa mahizbu kwamba ni sunna tu. La, hii ni sunna wajiba, sababu ni amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi alivyosema hivi, sawa eh? Ni sunna wajiba. Qad amila biha sahaba radhiyallahu anhum khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sunna hiyo wameitekeleza masahaba radhiyallahu anhum nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa almuradu biiqamati saf, na hiyo ndiyo makusudio ya kusimamisha safu, wa taswiyatihi, na kuifanya sawa safu, kama qala al-Hafidh Ibn Hajar kama sayati, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar kama itakavyokuja. Wa qawlu Anas ibn Malik walau dhahabta taf'alu dhalika al-yawm tara ahadahum kaannahu bughlun shumus wa hakadha halu akthari an-nasi fi hadha az-zaman. Asema neno hili la Anas, lau ungefanya hivyo leo ungeona mmoja wao kana kwamba ni ng'ombe wale au ni nyumbu wale ambao inatetemeka mikia yao. Asema hii ndiyo hali ya watu wengi katika zama hizi. Fa innahu law fu'ila bihim dhalika lanafaru kaannahum humurun wahsh, lau ingefanywa kwao hilo wangekimbia kana kwamba wao ni ngamia wale. Wasarat hadhihi sunnatu indahum kaannaha bid'a, ingekuwa sunna hii kwao kana kwamba ni bid'a, iyadhan billah. Fahadahum Allahu ta'ala wa adhaqahum halawata sunna.
Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze na awaonjeshe utamu wa sunna. Wa adhaqahum halawata sunna, na awaonjeshe utamu wa sunna. Hizbiyun laysa lahum halawatu sunna, hawana utamu wa sunna, na ndio maana wanadharau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Qala al-Hafidh Ibn Hajar mualliqan ala ziyadati Anas fi al-hadith as-sabiq, wa afada hadha at-tasrih anna al-fi'l al-madhkura kana fi zamani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Imefahamisha uwazi huu kwamba kitendo kilichotajwa kilikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bihadha yatimu lihtijaju bihi ala bayani almuradi biiqamati safi wa taswiyatihi, na kwa hili hutimia kutolea hoja kwa uwazi wa makusudio ya kusimamisha safu na kuifanya sawa safu, kwamba kufanya sawa safu ni kwa mabega na miguu, si mabega peke yake. Wasarraha bima dhakarahu Anas ibn Malik min ilzaqi almankibi bilmankib walka'bi bilka'bi an-Nu'man ibn Bashir, ameweka wazi kwa aliyoyataja Anas ibn Malik ya kuambatisha bega kwa bega na kaab kwa kaab. An-Nu'man ibn Bashir wazada ar-rukbata birrukba, goti kwa goti pia yashikane, goti kwa goti. An-Nu'man ibn Bashir as-sahabi al-jalil anasema aqbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala an-nasi biwajhihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekea watu kwa uso wake. Faqala, akasema aqimu sufuf, simamisheni safu. Thalathan, asema hivyo mara tatu. Alafu akasema wallahi latuqimunna sufuf sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, na apa kwa Allah mtaweka sawa safu zenu au Allah atapishanisha baina ya nyoyo zenu, atakhalif Allah subhanahu wa ta'ala baina ya nyoyo zenu. Qala an-Nu'man faraitu ar-rajula yulsiqu mankibahu bimankibi sahibihi wa rukbatahu birukbati sahibihi wa ka'bahu bika'bihi. Nu'man ibn Bashir anasema nikamuona mtu katika masahaba anashikanisha bega lake na bega la mwenzake na goti lake kushikanisha na bega na goti la mwenzake na kaabu yake, tindi yake ya mguu anaishikanisha na tindi ya mguu wa mwenzake. Sawa eh? قال الشيخ الألباني رحمه الله معلقا على حديث أنس والنعمان السابقين وفي هذين الحديثين فوائد هامة. الشيخ الألباني رحمه الله أسمع katika hadithi hizi mbili mbili kuna hizi mbili kuna faida nyingi muhimu. Kwanza, ujubu iqamati sufuf, wajib wa kusimamisha safu, wa taswiyatiha, na kuzipanga sawa safu, wa tarasifiha, na kushikana katika safu, kushikana miguu katika safu, lilamri bidhalik, kwa sababu ya kuamrishwa hilo, Mtume ameliamrisha hilo. Wal aslu fihi alwujub, na asli katika amri ya Mtume saa sallam ni wajib, illa liqarina, isipokuwa kwa karina, kama huwa muqarrarun fil usul, kama linavyothibitishwa hilo katika usul. Wal qarinatu huna tuakidu alwujub, na karina hapa pia inathibitisha na kusisitiza wujub. Wa huwa nayo qauluhu sallallahu alaihi wasallam, au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, au Allah atakhalif baina ya nyoyo zenu. Fa inna mithla hadha at-tahdid la yuqalu fima laysa biwajib kama la yakhfa, kwani tahdidi hii, matisho haya na makamio hayo hayasemwi isipokuwa katika jambo la wajib kama isivyojificha. Tumefahamu eh? Tumefahamu. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.